Kwa Itezi, lakini kwa Mbeya mjini na kwa Mbeya kwa ujumla, kwamba nyumbani kumenoga. Na hii ni salamu tu kwamba tunapoelekea tarehe 27 kuna mtu anaenda kulia kilio kibaya. Ishara zenyewe ndio hizi, kwa sababu tulianza kwenye zoezi la kuwaandikisha wananchi na wanachama wetu kwenye daftari la mkazi. Kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Tumekuja kwenye mchakato wa kupata wagombea ndani ya chama chetu, kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Tafsiri yake ni tarehe 27. 27 kuna mtu anaenda kulia kilio, lakini wasishangae, maandalizi ndio haya. Sisi huku kwetu mambo yetu ni kimya kimya. Sisi tunasema tunamfukuza mwizi kimya kimya, si ndio? Na anayetoa mlio ni yule anayekimbizwa. Yaani sasa wameanza kutoa mlio, maana hizi ishara. CCM oye! Hadi mimi naonea huruma. Mungu anisaidie tu. Hongera sana, Mungu akubariki.
Sofia Mwakomo ambaye alikuwa katibu wa BAWACHA kata ya Itezi anasema ameshawishika na utendaji kazi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu, akihusisha na kunyimwa nafasi ya kugombea nafasi ndani ya Chadema kwenye mchakato uliopita kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, akidai kwamba alituhumiwa kwamba alikuwa hafanyi kazi za chama, jambo analolipinga vikali.
Nimechukua maamuzi magumu, yaani nikaangalia, nikajitathmini, nikakaa chini, nikatulia, nikasema ni wapi ambako wanakofanya kazi. Nikaangalia vyama vyote kuanzia majuzi, nikagundua kwamba ni Chama cha Mapinduzi. Nikaondoka, nikatembea mpaka kwa wachungaji, nikasema mimi moyo wangu unanisukuma niende kwenye Chama cha Mapinduzi. Ninazungumza kwa sababu ni moyo umejaa furaha sana kuwepo, nilikuwa naona kama hata hawa viongozi wananichelewesha. Mimi kwa jina naitwa Sofia Patrick Sanga, lakini kitu ninachojulikana sana Sofia Mwakomo. Ni sawa sawa na wanasema mmoja atwaliwa mmoja achwa. Mimi nimeamua peke yangu na hata mume wangu nimemwambia akawa nakataa. Lakini ukiamua kwenda mbinguni, ndugu zangu, unaenda peke yako. Nimeamua kuondoka kwenda nyumbani. Nimeiona kazi ya Mheshimiwa Tulia Ackson, hata waseme maneno mengi anajitahidi kama mwanamke. Nimeona kazi ya rais wetu, hata waseme, nimeona kazi juzi, jana nilikuwa Meta, nimeona hata ujenzi ule. Kwa hiyo mtu aweza kanidanganya. Na mimi pia katika mtaa wangu wa Gombe Kaskazini nilikuwa nafanya kazi sana sana, tena kujitolea, kwa sababu nilijua kwamba ile ni wito. Nimefanya kazi, nadhani hata Wachadema wanafahamu, wananchi wote wanafahamu. Hata nilivyokuwa nagombea, sikutaka kugombea uongozi wa serikali ya mtaa, lakini baada ya kuona watu wananikubali nikagombea. Lakini matokeo yake wanasema kwamba mimi nilikuwa sifanyi kazi, mimi sijui nilikuwa nini, nikabaki na washangaa. Nikasema aha, kumbe huku kuna tatizo. Sasa mimi kwa sababu ninapenda kazi, ndio maana nikaondoka mwenyewe kuja kwa wanaopenda kazi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Itezi Gervas Lonje amesema huo ni mwendelezo wa kuendelea kuwapokea viongozi na wanachama mbalimbali kutoka upinzani, ambapo hivi karibuni aliyekuwa katibu mwenezi wa Chadema kata hiyo ya Itezi Leonora Wilson Maneno alikihama chama hicho na kujiunga na CCM, huku naye katibu mwenezi wa CCM kata hiyo Christopher Mwaitege akisema huo ni usajili wa dirisha dogo.
Kwa ajili ya jukumu kwanza la kumpokea mwanakondoo ambaye rasmi leo anakuja kujiunga na CCM kutokana na shughuli za maendeleo tunazozifanya siku zote. Sikupata nafasi ya kuongea naye, lakini aliniambia tu neno moja: napinga nini wakati shughuli ninaziona zinazofanyika kila leo nzuri, ambazo mimi hata nilikuwa upande ule nilikuwa natamani hivyo, lakini leo naziona zinafanyika. Naungana na kundi la maendeleo, siungani na kundi linaloandamana na kuwafundisha vijana wetu tabia za kuandamana na kutoiamini serikali yao. Kwa hiyo yeye nyuma yake ana watu pia, lakini leo amekuja yeye kutangulia kupwetua barabara na baadaye taxi ziweze kupita kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli za maendeleo. CCM oye!
Wa CCM kata ya Itezi.
Sisi kata Itezi mwezi wa kwanza ndio tunaanza usajili wa dirisha kubwa. Leo utampokea mwanachama aliyekuwa kiongozi wa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Itezi, mwenyekiti wa BAWACHA. Baada ya Mheshimiwa Spika na mjumbe wa kamati kuu kumpokea aliyekuwa katibu mwenezi wa Chadema kata ya Itezi, Itezi tumeamua, wameamua wao kwamba wanaungana na maendeleo, hawaungani na maandamano.
Kama nilivyosema mwenezi, nashindwa cha kusema. Yaani na furaha ya ajabu mno. Siku napigiwa simu, tena hakunipigia yeye. Yaani uone jinsi ambavyo Mungu ameamua afanye. Mimi kumshawishi mwanamke huyu sijahusika hata kidogo. Naamini ni yale maneno yangu ya tarehe 29 siku alipokuwa ananipokea Dr. Tulia Ackson kwenye mkutano kata Itezi. Nikasema mimi nimetangulia, lakini kuna watu nyuma wanakuja. Si mnaona jinsi Mungu anavyofanya jamani? Mungu anafanya. Nilipokuwa naambiwa nilishangaa, nikatumiwa namba. Unamfahamu huyu mtu? Mimi nikasema hapana. Huenda hapa nikaa namfahamu. Hebu ngoja nijaribu kupiga hii namba. Najaribu kupiga ile namba, inajitokeza jina lake. Nikabaki nashangaa. Huyu nini kimetokea? Kuna shida gani? Nilipoona jina lake limejitokeza nikakata simu. Nikasema ngoja kwanza, kuna nini? Nikatulia. Mungu alivyokuwa ajabu anaofanya connection. Baada kama nusu saa nikashangaa amenipigia. Mdogo wangu jambo? Nikasema sijambo dada, shikamoo marahaba. We, nimeamua na mimi nakuja CCM, nakuja uliko. Nikasema unasemaje? Akasema ndo nimeamua hivyo. Nikasema bwana karibu sana. Karibu, sikutaka kumwambia nimepewa namba, labda nimejaribu kutafuta jina, nimekuta linatoka la kwako, hamna. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru sana Mungu na ninaamini kwamba kama Mungu ameanza kufanya, maana walishaanza kusema maneno huko mtaani, naongelewa vibaya sana huko mtaani. Watu wanaongea maneno. Wanaongea maneno mengine hata ambayo sijui. Mimi nikasema kwa sababu mimi ni mkongwe wa siasa, hata ongeleta lenye ambalo ni kubwa kama gorofa nitalibeba, hawanitishi. Hawanitishi kwa lolote. Yaani kila mtu aongea anavyoweza. Na tumeshawapiga peupe, wanaacha kuwaza uchaguzi, wanaanza kuwaza maisha ya mtu. Wanaanza kuwaza sio na nini. Hivi kuna ushindi kweli hapo? Hao wameshaingia choo cha kike asubuhi na mapema. Kwa hiyo wenzangu naomba tukae makini, tuzingatie yale ambayo viongozi wetu wanatushauri. Hakuna mtu kupeleka kura kwenye chama kingine zaidi ya CCM. Tumependezewa na kazi kama nilivyoongea na kama alivyoongea dada, hatujatofautiana.